Za kiuchumi na kijamii za nchi ili kuleta maendeleo. Lakini kwa upande wetu watu wa sera ya utawala bora pia tumetoa hiyo maana ya utawala, kwa sababu katika idara yetu tuna sera ya utawala bora, nayo pia tumeeleza maana ya utawala. Tukiangalia katika peji ya 3 inazungumzia utawala ni namna ambavyo serikali inavyofanya kazi zake katika maeneo yake na namna ambavyo inaweka mahusiano na wananchi, jumuiya za kiraia pamoja na taasisi nyingine. Sasa kwa ujumla, ukizichukua maana hizi ambazo tumezielezea kutoka maana ya mwanzo mpaka ya mwisho, kwa ufupi tu, mimi nikiwa kama mwasilishaji nimejaribu kutoa maana hiyo kwa kuangalia maana zote hizi. Ile ya mwanzo ile. Kwa hivyo nimejaribu kusema kwamba utawala ni namna ambavyo kila chama, shirika au taasisi za nchi zinavyoendeshwa. Sasa tukiendelea mbele, sasa tuangalie hiyo maana ya utawala bora yenyewe. Nafikiria tokea jana imezungumzwa sana. Sasa tukizungumzia utawala bora tunakusudia nini? Tunasema utawala bora ni utumiaji wa madaraka kiufanisi, uaminifu, usawa, uwazi na uwajibikaji katika ngazi tofauti, iwe katika serikali au asasi za kiraia. Kwa hivyo maana hii tumetoa kwa kupitia kwenye sera yetu ya utawala bora ya mwaka 2011 katika ukurasa wa 3. Kwa hivyo utawala bora ni mfumo mzima ambao unawapa uwezo wananchi kuamua namna ambavyo watakavyosimamia masuala ya kijamii. Kwa hivyo tunapotekeleza utawala bora, lengo letu ni kusimamia yale masuala ya kijamii. Kwa hivyo tukiyasimamia masuala ya kijamii vizuri, tunasema huo ndio utawala bora. Sasa kuna misingi ya utawala bora. Kwa hiyo kuna taasisi mbalimbali zimejaribu kutoa hiyo misingi ya utawala bora iko vipi kwa mujibu wa uendeshaji wa zile taasisi nyingine. Lakini kwa kupitia kwenye sera yetu ya utawala bora tumejaribu kutoa misingi ya utawala bora sita hivi. Kwanza kuna uwajibikaji na uwazi, kuna utawala wa sheria na haki za binadamu, masuala ya kuzuia rushwa, ushirikishwaji pamoja na kuzingatia matakwa ya wananchi, na mwisho masuala ya ufanisi na tija. Kwa hivyo hiyo kwa ujumla tunaita misingi ya utawala bora kwa mujibu wa sera yetu ya utawala bora. Ukienda katika watu wa UNDP nao wametoa misingi ya utawala bora kwa mujibu wa UNDP. Tukija hali kadhalika watu wa utawala bora wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nao wameeleza misingi kwa mujibu vile wanavyoweza. Sasa tuondoke na misingi ya utawala bora, sasa tujaribu kuitizama misingi hii tuihusishe kabisa na lengo letu kwenye asasi za kiraia. Vipi tunaweza tukaitekeleza hii misingi ya utawala bora kwa kupitia kwenye asasi zetu za kiraia? Kwanza tuanze masuala ya uwajibikaji na uwazi. Tuanze huu uwajibikaji. Tunapozungumzia uwajibikaji tunakusudia nini? Tunasema ni kutekeleza majukumu yako ya kila siku kwa kufuata sheria. Kwa hivyo uwajibikaji lazima ufuatane na masuala ya sheria. Kwa hiyo tunapoendesha asasi zetu za kiraia, jambo la mwanzo litakalotuongoza ni kufuata zile sheria katika uwajibikaji wetu. Chengine ni kuhakikisha kwamba madaraka yanatumika kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa. Ama la tatu, wajibu kwa wenye madaraka kutoa maelekezo kwa hatua wanazozichukua. Na mwisho kabisa katika uwajibikaji ni kubeba dhamana kwa matokeo ya maamuzi ya wenye dhamana. Kwa hiyo tunapoongoza asasi zetu za kiraia, maamuzi yote tutakayoyatoa basi lazima tutoe maelekezo kwa mujibu wa hayo maamuzi yenyewe. Tunakuja masuala ya uwazi ambayo ni msingi mwingine wa utawala bora. Tunasema ni utoaji wa taarifa sahihi na za kuaminika kwa watu wote au kwa wale wanaoguswa moja kwa moja na maamuzi yanayofanywa. Sasa tuje katika asasi za kiraia, uwazi unajumuisha mambo yafuatayo. Jambo la mwanzo, wanaasasi kupata taarifa za utekelezaji. Kwa hivyo tukiwa viongozi wa asasi zetu lazima tujue kwamba wale tunaoongoza wapate zile taarifa za utekelezaji wetu. Cha pili, wanaasasi kupewa taarifa za mapato na matumizi. Isifikie pahali labda viongozi wa asasi kubana zile taarifa na zaidi kwenye mapato na matumizi, na hapa ugomvi ndipo unapoanzia katika asasi nyingi kutokana na kwamba hatutoe zile taarifa za mapato na matumizi.
Lakini chengine, wanaasasi kupewa sababu za uhalali wa maamuzi yaliyofanywa na viongozi. Kwa hivyo lazima tutoe ule uhalali wa maamuzi yetu. Tukitoka na msingi huo, tuje katika msingi mwingine wa utawala wa sheria na haki za binadamu. Tunaposema utawala wa sheria,